Inakuwaje vijinchi vidogo vidogo vinatupita Zanzibar, wenzetu visiwa kama sisi? Mauritius hapo kila siku nasema na nitasema kila siku, maana ndio mfano uliokuwa hai. Mauritius wao ni kilomita za mraba 2000, sisi 2600, visiwa kama sisi. Wao wana watu milioni 1.6 milioni, sisi tuko takriban milioni 2. Wao wako karibu kilomita 1000 kutoka kwenye bara la Afrika, sisi kilomita 30 hapo. Sisi tuko kwenye barabara kubwa. Wewe uwe na nyumba yako barabarani, aje kushinde mtu aliyoko huko kichochoroni, wewe unalia njaa. Kuweko barabarani si mali jamani, si unaweza kufanya biashara? Sasa wewe unalia njaa, na udogo wao na umbali wao na uchache wao. Leo pato la kila mwananchi lao wao ni dola 13,000. Nisikilizeni vizuri, ni dola ngapi? Dola ngapi? 13,000 ndio wastani wa pato lao. Sisi Zanzibar ni dola 1,200. Wametupita mara ngapi? Kwa jamani, vijana hamjui hesabu. 1,200, wao 13,000. Wametupita kwa zaidi ya mara 10. Wako kichochoroni, wachache, ardhi yao ndogo kuliko sisi, hawako katika nafasi ambayo sisi tunayo. Hawa wameanza juzi. Yote ni kwa sababu moja katika mambo walionayo ni kwa sababu wana mamlaka kamili ya kuendesha uchumi wao. Tunafahamiana? Ndio la kwanza tunalosema kwamba sisi tunachokwenda kukitafuta ni hilo mlingoti, tukaupandishe nini? Bendera. Na hii ni haki yetu. Ndugu zangu, mimi naomba niwatoe wasiwasi. Huku na wanaume washoka, hilo ni kiasi chetu, ni shudu yetu. Kwenye jambo la haki ya nchi yetu tutadai. Jambo la haki ya nchi yetu tutadai. Na mimi nataka niwaambie jambo jingine katika hili, naomba nisikilizeni vizuri. Kwa sababu ya muungano, leo watu wanaofanya biashara hapa Zanzibar, makampuni makubwa makubwa yaliyosajiliwa Dar es Salaam, yaliyosajiliwa bara, hayalipi kodi Zanzibar. Wanakuja wakafanya biashara, wakatuchuuza, wakachuma faida, wanalipa upande mwingine. Waziri wa biashara analijua vizuri, ndio maana alichukua hatua ya kutunga sheria ya kulazimisha kwamba lazima wasajili makampuni yao hapa, walipe kodi hapa Zanzibar. Lakini sisi sio wenye sera. Wenye sera, wenye utawala akasema wakati wa kishindo mkia ukafyatu. Sheria ikarekebishwa, sijui kama ilirekebishwa au ilifutwa au iliambiwa tu isitekelezwe. Sisi jamani, tukichukua hatua hakuna kurudi nyuma, ni haki yetu, tutaisimamia. Anayefanya biashara kwetu lazima alipe faida hapa kwetu, wananchi wetu wafaidike, tupate kutoa huduma, tupate kutoa maslahi mazuri kwa wananchi wetu. Kwa nini tufanywe asusa? Mnaijua asusa? Mnanitisha vijana. Yaani asusa, kuna mtu huko analewa, anatafuta kitu cha kushushia pombe yake, ndio asusa. Ndio maana nikamwambia vijana mnanitisha. Sasa kuna na wenzetu huku nao wamelewa, wao wanachotaka ni madaraka kwa gharama yoyote.
Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, tunapodai mamlaka kamili, tunadai kwa sababu ya uchumi wetu, kwa sababu ya maendeleo yetu, lakini kwa sababu ya unafuu wa maisha yenu nyinyi wananchi. Ndiyo mpango, na tunaposema kwamba hili tutalitekeleza, tunaposema tutatoa maslahi makubwa kwa wafanyakazi, ni kwa sababu tunajua wapi tutapata fedha. Fedha zipo. Tumefahamiana. Lakini la pili, ndugu zangu, tunalosema, kasema makamu mwenyekiti hapa.